Ni zoezi la ugawaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi. Tunasema tunahakikisha wanapata elimu ya msingi bila kuwa na kikwazo chochote katika viwanja vya Ruanda Nzovwe ndani ya jiji la Mbeya.
Tunajaribu tunaweka sawa. Oh yes, tuwakaribishe katika zoezi la ugawaji vifaa vya shule kwa wanafunzi jijini Mbeya, ukiwa ni msimu wa pili ambao wanakwenda kufanyika siku ya leo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2025.
Ni mambo mazuri kabisa, Januari ya kihistoria ndo leo. Kama unavyoniona niko na mama hapa, yeye amekuja na mwanaye hapa, lakini zoezi kubwa ni la ugawaji wa vifaa vya shule. Mama, heshima yako. Salama kabisa.
Salama kabisa, kwema
Kwema.
Siku nzuri kabisa ambayo kila
kabisa.
Wanakuita nani wewe?
mmoja alikuwa anaisubiri, ambapo siku ya
Mimi naitwa Eva Mwanampina.
Eva.
leo tukiwa na viongozi mbalimbali ambao wamekuja kushuhudia zoezi hili, wanafunzi zaidi ya 3000 kutoka ndani ya jiji la Mbeya
Wakati tunapata taarifa kwa mara ya kwanza kwamba hili tukio leo linaenda kwa watoto wetu hawa kugawiwa vifaa vya shule, ulilipokeaje ukiwa kama mzazi?
Nilipokea kwa furaha sana na nilifurahi sana.
wakiwa wanapatiwa vifaa vya shule kutoka taasisi ya Tulia Trust,
Nilifurahi sana.
Okay.
taasisi ambayo inaongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa
Na huyu ni mwanetu tulikuja naye.
Sawa sawa.
Okay.
Tanzania, Rais wa IPU na mbunge ndani ya taifa Tulia Ackson.
Nataka nijue pia hili zoezi ambalo alifanya mbunge ukiwa kama mzazi huwa unalichukuliaje?
Umekuwa ni utamaduni na umekuwa ni msimu wa pili.
Nalichukulia vizuri sana na nimefurahi moyoni mwangu sana.
Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana zoezi hili lilifanyika pale stendi ya Cup, lakini mwaka huu kwa
Na nimependa. Na nimependa sana. Nimefurahi.
Una lolote ile pale la kumwambia Mheshimiwa Dr.
ukubwa wake zoezi linarudi kufanyika hapa katika viwanja vya
Tulia Ackson kwa hiki ambacho anakifanya?
Ninasema asante sana, Mungu ambariki, aendelee tena kuwa na moyo huu kwa wazazi, aendelee Mungu kumlinda na kazi yake zidi kusonga mbele.
CCM Ruanda Nzovwe. Tuwakaribishe, karibuni sana. Mkifika basi mchukue nafasi ili tuweze kwenda na wakati
Wewe unatokea kata gani?
Mimi natokea kata ya Mwasanga.
kabisa katika zoezi hili ambalo nakwenda kushuhudia na viongozi mbalimbali ambao tutakuwa nao hapa
Unatokea Mwasanga. Karibu sana mama.
Nashukuru sana.
siku ya leo kushuhudia tukio hili la ugawaji wa vifaa vya shule kwa wanafunzi jijini Mbeya.
Sawa, ni maneno mazuri hayo ya mama. Anatokea katika kata ya Mwasanga, lakini yeye ameweza kufika na kijana wake, lakini vile vile kwenda kushuhudia zoezi hili ambalo linaendelea hapa.
Karibuni sana wale ambao mnatoka sehemu mbalimbali, basi karibu sana katika viwanja vya CCM Ruanda Nzovwe kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio hili la kihistoria ambapo wanafunzi zaidi ya 3000.
Watu wanazidi kuingia na watu wanaingia taratibu kabisa. Kwa hiyo endelea kubaki na sisi kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea katika viwanja hivi vya Ruanda Nzovwe ndani ya kata ya Ilomba. Asante.